Kwake? Eh? Na matokeo yamekuwa nini? Eh? Umefanya vitu gani kwake na kwa mume wake?
Vingi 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 vingi.
Vingi. Mfano, umeua biashara, watoto, na kwa mume wake umefanyaje?
Wa biashara, nimevuruga watoto, nimechukua nyota, nimechukua ufahamu, nimechukua kila kitu.
Nyota ya mume wake. Eh. Kwa nini kila mwisho wa mwezi migogoro?
Nataka pesa,
Unataka pesa. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi,
nawavuruga.
Unawavurugaje? Eh? Nasema sema, wewe unawavurugaje? Eh? Vurugu za mwisho wa mwezi zinakuwaje? Nakamoza zeprepeketeniza zondromoko tanaka. Leo weka haba na kuchoma kwa moto. Acha kuivuruga familia, acha kuivuruga familia, acha wakae kwa amani katika jina la Yesu.
Bali chake
Umechukua,
bali
kwa hiyo akubariki kwa mume wake. Mume umechukua nyota, ulikichukuaje hiki kibali cha huyu mama? Eh? Ulichukuaje kibali wakati Biblia inasema apataye mke amepata kibali? Wewe umekichukuaje kibali mpaka anakosa kibali kwa mume wake? Eh? Sema, hatutashindwa kuzijua.
Achike muda, nitaka achike muda mwingi, muda mrefu.
Eh? Ehe. Mlichukuaje hicho kibali, hiyo document, eh? Ambayo anayo mwanamke, mlichukuaje? Sema, sema. Yes, umechukua sura yake.
Lakini nimevaa mimi
He?
sura yake naivaa mimi
Kwa hiyo mume akimuona hamuoni, na yeye mmempa sura gani sasa? Eh?
achukiwe.
Achukiwe, wewe upendwe. Hiyo sura ulichukuaje? Eh? Ulichukuaje sura? Mnachukuaje sura? Moto upite, moto upite. Sema, nasema sema, ulichukuaje sura? Eh? Uli?
Nipiga picha.
Eh? Kwa hiyo picha mkachukua sura. Jamani, mnasikia wakina mama? Sura ikichukuliwa ndoa ikaliki hapo.
Niache, niache.
Sasa narudisha sura ya mtu, moto upite, moto upite. Rudisha sura yake, rudisha sura yake. Yes, kibali chake kinarudi. Yes, mume wake atauona beautiful wake. 1 2 3, rudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ribro moko poko sakata. Haya, sura inatolewa hiyo hiyo, anarejeshewa kibali chake. Oh my God. Ribro moko poko sakatanaza. Yes, nena mama, ona jinsi ulivyo mrembo, ona moko sakatanaza rebe kito no moko poko sekete nizaza rebe meketete, anarejeshewa, anarejeshewa, anarejeshewa. Ropo moko poko sakata. Hiyo picha mliotumia tunaichoma moto. Yes, nena mama, nena mama, ropo kosakata ondro mokotata, ndoa ikawe na amani, na huyo abakie na kinyago chake hicho. Yes, nena moko poko sakata rebro mokotata, uvutie kama Esther kwenye Biblia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kibali kwa jina la Yesu. Rebro mezisomo katika jina. Unasema
Nimechukua kizazi chake nikafanya nacho kazi.
umekichukuaje? Umekichukuaje?
Nilikuja usiku amelala.
Ehe. Ukafanya nini?
Nikamchoma, akastuka akaomba.
Ehe. Alipoomba
Hatukufanikiwa.
umkufanikiwa, na yule mjusi aliyedondoka ametoka.
Juzi tulikuja kuchukua taarifa.
Taarifa gani sasa?
Kuna taarifa tumekuja kuchukua.
Ili msipeleke
Kujua anafanyaje.
au mkapata taarifa gani?
Hamna tuliopata, aliomba, aliomba, aliomba. Tulirudi wenyewe, hatukuweza.
Sasa kwenye kizazi mmefanya
Tumekuja tukuchukua tukafanya kazi nacho.
Huku kijijini sisi.
Mko kijijini. Na kwa nini mchukue kizazi chake?
Tukatembelee tupate pesa. Mimi ni Mama Luka bwana. Wifi yake.
Nikamuzata.
Wifi yake.
Robomoko tenizas. Achia hicho kizazi. Elimoko poko sakati. Rabra mazizo zomonto. Nikamoko tata. Nachoma moto. Nachoma moto.
Usichome moto.
Nachoma.
Usichome.
Nachoma. Nachoma.
Tunamtesa mama yake huku kijijini. Si alimrudisha, tunamtesaje sasa hivi?
Na yeye kwenye mwili wake nini mmefanya?
Kuna kitu kiko mgongoni kwake tumemkalia.
Mmemkalia?
Mgongoni.
Mnawezaje kumkalia wakati mtu anaomba?
Mkalia. Kuna sehemu nyingine tunatafuta pa kukaa.
Mnakaa kwenye mgongo?
Tuko kwenye mgongo hapo chini hapo.
Ah, moto upite kwenye mgongo. Niko poko sana. Achia kwa jina. Toka. Toka. Toka hapa. Madhabahu mgongo. We, moto. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Msionekane tena. Na mama yake mwachie. Acha kumtesa huyo mama. Huyo mama achiwe. Nasema huyo mama achiwe huko kijijini. Awe mzima kwa jina la Yesu. Achia. Nasema achia. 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 Yes. Au magonjwa mliompa. Ondokeni sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jamani, anakufa. Anakufa, tuna hasira naye huyu.
Nakamozata. Anaachiwa. Anaachiwa saa hii. Leo hii huyo mama awe huru. Hakuna ugonjwa utakayemtesa tena. Kwa jina la Yesu. Na watoa kwenye haya maisha. 1 2 3 go. Kwa jina la Yesu. Be free. Reverend Santa. Reverend Sindaras. Babu, unatokea wapi?
Kuzimu.
Unapitia njia gani?
Chooni.
Chooni. Chooni kuna mlango wa kuzimu.
Kuna maji yalikuwa kwenye ndoo, alikuwa anashika tu.
Eh?
Maji.
Eh. Yako wapi?
Yalikuwa kwenye ndoo.
Kwenye ndoo. Yalichotwa wapi haya maji? Kwenye bomba. Sasa wewe unaingiaje sasa kwenye ndoo? Na sasa kwa nini ile saa 9 sema na siku yako? Akitaka kuomba ndo anasikia kwenda chooni. Ni nani anamsababishia hizo hisia? Eh?
Mimi na wenzangu
Na wenzako. Akiingia huko chooni nini kinafanyika?
tunamfunga asiombe.
Asiombe. Kwa hiyo
Ila akiingia akisema kwa jina la Yesu tunashindwa kumteka. Sasa jana hakusema hivyo.
Akiingia chooni akisema
Kwa jina la Yesu tunashindwa kumteka.
siku hizi ni fire kila mahali. Yes. Haya sasa. Na watoa huko chooni.
Na hilo gari ataendesha sasa.
Hilo gari ni la kwake.
La kwake sema
Na pikipiki je?
ashiki chochote. Chochote ashiki. Pikipiki ilikuwa ni ya biashara. Alikuwa ampe mtu, sasa hatumpi vyote.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ana gari, ana pikipiki ya biashara. Alafu nyinyi mmefanya nini?
Haisi kushika chochote.
Nasema ise, leo nimewakamata. Naingia na mimi rohoni. Nasema achia hilo gari. Achia hilo gari. Robro moko pokose. Achia pikipiki.
Afu huyu anamfundisha mpaka mama yake.
Anamfundisha nini?
Fundisha mama yake kabisa eti toa fungu la kumi. Sisi tumempa mama yake hela. Afu yeye anamwambia eti mama, hiyo hela uhakikisha umetenga fungu la kumi. Afu mama yake anafanya hivyo. Anamjua Mungu kuliko mama yake yeye. Eh? Anamjua Mungu kuliko mama yake. Huyu bwana.
Nizo monta.
Tunataka kuangamiza familia kupitia mama yake, lakini tunashindwa kwa sababu ya huyu. Anamfundisha mama yake.
Kwani fungu la kumi lina shida gani?
Ya sisi sasa jamani.
Linavuruga dili zenu. Hatana mazozomo.
Yaani huyu jamani, mbona anatuumiza hivyo sasa hivi?
Na mfungua na mama yake sasa wanakuwa timu moja. Chochote mlichokusudia kuvuruga, nasema moto pite, moto pite, moto pite, Hiyo neema yake ya gari inakuja, neema ya pikipiki.
Naungua.
Teketeni kabisa kwa jina la Yesu. 1, 2.
Bado kuna yule pacha yake.
Bado nini?
Yule pacha yake yule.
Pacha wake ana nini?
Lazima ataumwa. Ataumwa sana, unaona kama magonjwa tunaomtumia. Anaumwaga.
Magonjwa gani?
Anaumwaga. Hajai kuambia. Haujui.
Leo
Anaumwaga, anaishiwa damu, mara anakuwa wa njano. Sisi tunataka tuwaangamize.
nini?
Bado tutamaliza wote.
Haya, mapacha wafunguliwe. 1, 2, 3.
Bado. Kuna yule mwingine kaka yake yule.
Yupi tena?
Yule anakuwa mshari sana, ni mgomvi sana. Tumemvalisha roho ya babake.
Ah, roho ya ugomvi.
Roho ya babake hiyo. Babake alikuwa mgomvi sana, sasa tumemvalisha ile roho.
Ni nyinyi mmemvalisha. Mwingine
Na yule mwingine yule.
kusanya data zote
Yule kuna mwingine huyo ni mchungaji huyo hatumwezi.
amwezi. Haya sasa.
Yule mwingine ni mchungaji hatumwezi lao.
Yeah.
Huyo anaishi kwa Sakina huyo. Huyo sasa huyo tumemtumia vizuri.
Vizuri.
Hapatani na watu, hapatani na ndugu zake.
Yupo kivyake vyake.
Hatakagi yani hata kuambiwa, yani ni mshari huyo.
Hamjasoma, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja, ndiko niliko amuru baraka. Leo nataka baraka zirudi kwenye familia, ndugu wakae pamoja kwa umoja, hao washazi, hao wanaougua, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Achia familia, achia familia kwa mama, watoto wote wakae kitu kimoja, wawe fire katika jina la Yesu. Nena sasa kwa jina la Yesu, apokee baraka zake zote zilizoandaliwa.
Alafu anakuombeaga wewe kwa nini? Yaani huyu ati anakuombea, ati namwombea Sajili, ati namwombea Kio, mara sijui kuna mama Merisheki, sijui kuna nani.
Ananiombea
Yaani anawaombeaga wa nini nyie? Anawaombeaga wa nini nyie sasa? Anawaombeaga wa nini?
Anatuombea.
Anawaombea wa nini?
Oh.
Anatuvurugia mambo.
Na yule aliyetaka kunibonda na nondo
Tama. Ndimi sina makanta. Yule alivyomuona tu sasa, huyu ndo akaanza kunena, anamuuliza Mungu sasa huyu nini? Huyu nini? Mungu akamuonyesha jinsi amekulia. Yaani wewe umelindwa, unashindika kuingilika wewe ni wewe. Watumishi wengine wote tunawaingilia, lakini wewe ushindwa.
Nalindwa. Haya,
Umelindwa na majeshi mengi.
si ndio? Sasa hayo majeshi natuma vikosi vingine hapo. Yes, ondoa, ondoa hawa, ondoa hawa, ondoa haya. 1 2 3 go, kwa jina la Yesu. Rebre meke sito no mozambique.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa Shalom FM. Shalom shalom, na karibu sana katika kipindi cha Kaa Uweponi na Mishonari Asajile Masika. Minaso zimesikika na nikukaribishe sana Mishonari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Habari za asubuhi,
Salama kabisa, Mungu ni mwema.
karibu tufungulie kipindi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru mfalme wa falme, Mungu wa miungu. Wakati huu tunapokaa katika uwepo wako Bwana, jifunue, jifunue kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, lakini pia msikilizaji na hata wewe unayetufuatilia kwa YouTube na Facebook, karibu sana tuweze kuungana kwa pamoja. Naitwa Zaki Simbaya na niko na mishonari Asajile Masika. Mishonari, karibu. Amenaswa kadhaa zimekwisha kusikika.
Yes, kuna amenaswa hapo zimeendelea. Mungu ni mwema.
Amen.
Napenda sana watu watume maswali kuhusiana na kitabu cha Ufunuo, na pia kesho watume maswali mbalimbali ya aina zote, tutayajibu kesho. Ni siku special ya maswali, lakini sasa hivi tunaangalia zaidi yanahusiana na kitabu cha Ufunuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amenaswa. Tunaona huyu wa kwanza ilikuwaje vile?
Amevuruga watoto, mume, na kila mwisho wa mwezi ndo vurugu zinakuwa nyingi, anataka hela.
Sawa sawa, ile Changamoto za mwisho wa mwezi. Unaweza ukaona mume wangu kila akipata hela tu matatizo, kila akipata hela tu shida, lakini kumbe nyuma yake kuna nguvu za giza zinafanya kazi. Kwa hiyo ingia rohoni ili upate kutatua mambo kwa jinsi ya kiroho. Na huyu mwingine
Huyu mwingine ilikuwa amechukua kizazi. Anasema alienda akachukua kizazi, lakini huyu mwenye kizazi alivyoamka aliomba akashindwa kuchukua.
Hiyo ndio muhimu wa unaposhtuka ndoto fulani ambapo unaona tu hapa nimevamia, ingia saa hiyo hiyo, shughulikia rohoni. Ndio maana ukiona unaamka nyumba imevunjwa, saa hiyo hiyo unawahi polisi au unapiga majirani tusaidiane, mtamkuta mwizi hajafika mbali.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo unashtuka tu ala, yeye huyo mama anasema aliota kuna kitu kimeingia mdomoni kimekuja mpaka kwenye kizazi, tumboni pale. Ghafla akashtuka usingizini, akalianzisha fire.
Hallelujah.
Akaomba, ameomba, ameomba, akashangaa mjusi anadondoka kutoka juu kule, kadondoka kwenye kitanda pale, kaanza kumkimbiza. Sasa ndio hivyo nilikuwa nauliza vyote. Ehe, ilikuwaje?
Na mjusi anasema tumekuja kuchukua taarifa.
Sema bwana tulita taarifa. Unajua wanakifanya kitu kiroho, alafu ukimwili unaona vinatokea.
Kimwili unaona
Sasa huwa wanapata taarifa. Mchawi anapokuja anakuja na yeye yuko kiroho. Sasa kimwili anakuja kuangalia hivi unaendeleaje, lile kombora tulilokupiga ni kweli limetokea, limekupata?
limekupata?
Ya mwingine unakuta nakusalimia wewe unafikiri ni heri. Mwingine anakupigia simu, mnaendeleaje? Na watoto ni wazima?
Unaanza kumwelezea.
Kweli wameenda shule wote? Anajua kombora lake limepasi over. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mambo haya ya rohoni tunaendelea kujifunza na watu wanaendelea kufunguka. Kwa kweli nikwambie kitu kimoja, ndugu mtangazaji, nasikia shuhuda nyingi za ajabu mpaka natamani kila mtu ajue ya kwamba Mungu anapenda watu na anataka wasaidie kutoka katika mateso wanayopitia.
Amen. Amen. Amen.
Nimeona mabinti wadogo, vijana, hapo kama leo sijui utafikiri wanaume waliambiana, asilimia kubwa niliowahudumia leo wanaume.
Ni wanaume. Na you never know itakuwaje, maana hiyo ni asubuhi.
Unaona? Sasa ni Mungu anafanya kazi. Na namshukuru sasa kikosi kimeimarika sana. Unajua sifanyi peke yangu. Ndio maana unakuta sasa hivi namaliza angalau kidogo mapema. Na bado nahitaji nguvu kazi zaidi, maana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Amen. Amen.
Hizi ni baadhi tu ya dondoo zinazoendelea. Na wewe wakutana na babu chooni, ndugu yangu. Haya.
Ikifika saa kuomba anasikia kwenda uani.
Mtumishi sijui ni kitu cha aina gani.
Na kuna watu huwa wanaweka maji chooni, yani yanakaa huko huko, alafu akija anatumia yale, hata hayaombei wala hafanyi chochote.
Sasa kuna siri hapo umeigundua. Mpasema
Anasema akisema kwa jina la Yesu hatumfanyi kitu.
badala kwa choo gani kichafu namna hii
Achilia jina la Yesu.
unajifika kwa jina la Yesu. Umekuta sijui wamefanya nini pembeni, kwa jina la Yesu. Sijui ni kwa jina la Yesu. Unajua jina la Yesu litumike. Sisemei kama wale wa ndugu zetu wanaosema Yesu na Maria hata akitaka kuanguka. Yaani unalitumia ukijua
Linafanya nini?
kuna nguvu inatoka pale.
Amen.
Kuna jambo linatamkwa.
Au kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Yaani unapoona tu kama kihofuhofu kinapanda, tamka tena kwa mamlaka. Unajua mwingine wamejaa tu, shindwa shetani. Yaani ni hofu.
Una silaha, baadaye utumie silaha, unatumia maneno.
Unaona? Maneno, shindwa shetani. Shetani alishashindwa. Anachotaka tumia nini cha kumshinda shetani?
Ni kukuvuruga.
Shindwa. Pepo shindwa wewe. Sema kwa jina la Yesu alafu kitu kifanyike.
Amen.
Kwanza hii shindwa shetani wameipata wapi?
Nafikiri ni shetani mwenyewe ameipenyeza ili uone kama umemweza, kumbe yeye ndo amekuweza.
Tamka kwa jina la Yesu ili ijulikane ni mamlaka gani unayoitumia.
Amen.
Unaona? Sema kwa jina la Yesu shindwa. Kwa jina la Yesu achia. Tena unatamka ukijua unatamka kitu gani. Sawa. Kwa hiyo huyu babu anapitia chooni huko, ndio maana watu vioni vioni, unajua shetani anapenda
Uchafu uchafu.
Haya, namfundisha mama yake
Kutoa kikumi.
kutoa kikumi
Mama akamkasirikia, sema mama yake anajidai anamjua Mungu kuliko mama yake.
kuliko mama yake. Kwa hiyo naona tupo kwenye nyakati ambazo ni vizuri tufundishane, waelimishe watu ili Mungu azidi kuwafungua. Alafu kosa lake lingine anaombea watumishi.
Ehe, amwambia Mama Mary Sheki, mchungaji ya kioo, mtumishi Asajile, anawaombea.
Unaona? Kuna siri ya kuombea watumishi wa Mungu. Unaona, kuna neema ambayo unaipata unapomwombea, ile neema iliyo kwa mtumishi wa Mungu inakuja. Anasema alionyeshwa kuna mtu ananivizia na nondo, anataka kunibonda kwenye ulimwengu wa roho. Wakati analia, Mungu, sasa itakuwaje kwa mtumishi? Mbona ni kama anataka apigwe? Mungu akamuonyesha side B. Unajua wengi wanaonaga side A.
Upande wa adui.
Upande wa adui tu. Yaani omba sana Mungu asikuonyeshaje hivyo vitu.
Akuonyesha upande wake.
Upande wake tu. Mbaya sana kuona upande wa adui kila siku. Wewe unaona tu makaburi. Kila siku unaona tu sijui minyoka. Kila siku mang'ombe anakufukuza. Mimi mwambie Mungu nataka hiyo pande ya kwetu. Ikoje? Kwamba uta enjoy kwenye hii dunia. Unaona? Sasa Mungu akamuonyesha side B. Wewe bwana, akiona kikosi ambacho napigaga nacho patrol, akasema basi.
Hawawezi.
Aya. Unakuja na nondo wakati watu wana mabomu ya hatari. Kwa hiyo tunalindwa na Mungu aliye hai.
Amen.
Hicho ndicho kitu ambacho tumeambiwa. Ukisoma ile Isaya anasema hakuna silaha itakayofanyika juu yako. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Yaani ile bomu linalotengenezwa lolote kuzimu, ili mradi unamtumikia Mungu. Huu ni urithi wa watumishi wa Mungu. Kila neno maneno yoyote yanahukumiwa kuwa mkosa. Wewe ukitaka uhukumiwe kuwa mkosa, wewe ni seme seme tu. Na wekewa lieksi la nguvu kwa cha. Hiyo ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Ehe, kuna kingine?
Tumemaliza mtumishi kwenye Amenaswa.
Amen. Hebu tupitie kidogo maswali.
Maswali sioni wakiuliza kwa habari ya kitabu cha Ufunuo, ila kuna mama hapa kutokana na Amenaswa ya kwanza amepata huu upendeleo, nitaisoma. Anasema, shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Mimi hatuelewani na mume wangu tangu mwaka jana mwezi wa 12. Hadi sasa hivi amehama hadi chumba. Hataki kuongea na mimi, hataki kuniangalia hata usoni.
Ndugu yako.
Akitoka kazini akai ndani, anatoka mbio, anasema hawezi kukaa ndani, anaenda kukaa baa hadi saa 7 usiku.
Jamani, jamani.
Mtumishi, nifanyeje? Maana nimeomba sana. Anaitwa Jaki kutokea Majengo.
Njoo ufanyie check up.
Kwa kweli Jaki, yamkini kibali kimeenda.
Unajua kimeenda. Wewe hata usoni kuangalia kweli.
Usoni kuangalia.
Ilikuwa kwani yani mpaka umemuoa amekaa ndani.
Na watoto.
Nini kimetokea? Ni nini kimetokea? Cha hasa mpaka unashindwa kumwangalia mtu usoni.
Au kumweleza tatizo nini?
Na unajua wanachokifanya, yani wakikuchukua uso wanaweka kinyago kingine.
Alafu huyu ambaye ndo anamtaka baba, yeye ndo anavaa ile sura yake.
Anavaa. Kwa hiyo unakuta tu mtu, unaona?
Si huyu anasema nimevaa sura yake.
Na hiyo nimeikuta mara nyingi sana. Wanachukua sura. Unaona?
Au unakuta mtu anakuambia mbona wewe kila saa unakasirika tu, na wewe ukijiangalia hujakasirika.
Si ndio?
Kumbe umebadilishwa bwana.
Ya.
Ah, wanadamu.
Mungu atusaidie.
Kwa kweli.
Ya.
Kwa hiyo mama, umesema unaitwa Jackie, tunakukaribisha hapa kanisa la DMPC. Ukifika hapa missionary yupo, utaonana naye, utaombewa, ama mchungaji akio yupo, utaonana naye, utaombewa na mambo yataenda vizuri.
Kabisa.
Mtumishi wa Mungu, tupite kwenye kitabu cha Ufunuo.
Yeah. Na nashukuru Mungu watu wanaendelea kufunguliwa. Pia jana nilipata mtu ametoka Tabora.
Ndio. Okay.
Anasema nimekuja maalum, yani hakufika hata nyumbani anakoelekea, kituo cha kwanza kafika hapa
Katokea Tabora. Taarifa zetu kakutana nazo wapi? Mtandaoni.
mtandaoni.
Okay.
Alafu na kuna mwenzake pia alikuwepo hapa, yeye wana kampuni za kuchimba madini.
Aha. Ndio.
Sasa yani wanakwenda, wanapofika mahali pa kufanikiwa tu vitu vinazima. Wakajaribu waingie kwenye mambo ya ushirikina. Lazima walitumia bidii zao zikawa, yani wanakwenda mahali pazuri wanakwama. Ni wasomi wazuri, magraduate wote, wameanzisha kampuni yao. Sasa wakaingia kwenye ushirikina, wakapigiza, akakutani ndio wanaenda negative.
Hola kabisa.
Sasa wakaambiana, hebu tuache ujinga wote.
Turudi kwa Mungu.
Sasa wewe ndugu yetu, hebu simama twende kwa Mungu wetu. Na bahati nzuri yeye akawa amepata taarifa hizo kwa mwenzake mmoja alikwenda. Huyo mwenzake naye alikuja. Alikaa hapa siku mbili tatu hivi, anahudhuria Jumamosi zile ibada zote amekwenda.
Okay.
Sasa akamwambia mwenzake nenda.
Hem, tuende mahali.
Kwa hiyo amekuja anasema mimi shughuli ni moja tu. Nakuja nitashiriki ibada zote, nitakaa hapa nione Mungu ananifanyia nini. Nikamwambia karibu sana uwanja wa Shalom, mahali ambapo Mungu anarejesha amani za watu zilizopotea. Yeah.
Amen, amen.
Kwa hiyo ndugu yako ana mateso. Na kipindi kile kuna watu walitoka Dodoma walikuja hapa na Mungu aliwafungua wengi kweli. Ile kipindi nimeenda Kisongo, wengine wakanifuata huko kwa Kisongo.
Kisongo ya.
Basi lakini walikuja hapa kwa ajili ya kufunguliwa na Mungu yani vitu alivyomfanyia huyo kijana mpaka nilishangaza.
Amen.
Ya, na mwingine toka Dodoma, ya mwingine naye mama mmoja. Yeye anasema tu nilijikuta tu nimepanda gari niko Arusha. Hata sikuelewa nini. Nikaanza kuulizia kwenye makanisa. Anasema alienda kanisa la kwanza, ninahitaji huduma kufunguliwa. Akamwambia hapa hatuna huduma kama hiyo.
Huduma ya kufunguliwa hamna.
Ya, hatuna huduma kama hiyo.
Na ni kanisa.
Akaenda kanisa lingine, kanisa kama hiyo vitu hatufanyagi hapa. Ndio nikashangaa kweli. Baadaye kaenda kanisa lingine wakamwambia vitu kama hivyo tunavisikiaga mahali. Tena nimewapenda hao kanisa. Yakikushinda waelekeze kwa mwingine.
Ambayo unajua anayaweza.
Angalau utakuwa umemsaidia huyu mtu.
Kuliko mwambie nyie mfanye afu msaidie.
No, basi akamwelekeza hapa akafika. Na kweli Mungu alimhudumia sana sana.
Amen.
Yeah.
Hallelujah.
Na.
Kwa hivyo na wewe ambaye unatusikiliza, una ndugu jamaa na rafiki unajua anateseka, na ukiangalia unaona kabisa hii si issue ya kawaida kawaida, waelekeze waje Shalom.
No. Yeah. Kabisa.
Hata wewe utabarikiwa pia.
Kabisa kabisa.
Amen.
Mungu ni mwema, na wana wengine wanatufuatilia. Shalom shalom kwenye Facebook. Mungu ni mwema.
Amen.
Tunapokuwa hewani kweli tunasikika kila mahali. Naona wa Uingereza hapa anasema kwa jina la Yesu moto upite, akaweka vifaya faya mbele. Tunakupata.
Amen.
Anasema huyu Elisia John naye anatazama hapa. Kalisti Matei anasema shalom mtumishi, Mungu aendelee kukupa nguvu ya kufungua watu karibu nyumbani kwangu. Kalisti Matei toka Sanawari, ubarikiwe sana. Uzuri wa Radio Shalom ni sauti ya Mungu nyumbani kwako. Nimeshakaribia hapo, niko kama uko sebuleni nipo, kama uko chumbani niko.
Yaani hapo huko ndani.
Bwana ni mwema, Bwana ni mwema.
Amen.
Yeah. Na kwa kweli nina message nyingi kwenye simu yangu, nyingi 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 ambazo ile nimetoka kuisoma sasa hivi. Nasema kwa kweli huduma hii imeinuliwa kwa ajili ya kufungua mataifa. Mungu amemuonyesha si mara mbili. Ambia Mungu anajua tunakoelekea.
Na sisi tunachokifanya kufanya bidii kwa nguvu zote kuhakikisha watu wanafikiwa.
Amen.
Na sasa hivi nimeanza kuongeza muda kidogo wa kusikiliza simu kwa sababu tayari nimepata watenda kazi wa kutosha wengi. Sio kwamba wametosha, wako kama 30 sasa hivi, nahitaji kama 70, na Mungu anazidi kuwainua,
Kwa bado 40.
bado kama 40. Sasa hivi unajua kanisa tu la hewa, nikisema nisifanye huduma, nisimhudumie mtu yeyote tu, nishikilie simu hata masaa 24 sipumziki. Unaona, pamoja na kwamba kuna namba nyingine ambayo ni ya masaa 24 na naomba itumiwe sana. Hebu itaje hiyo namba, waitumie sana namba ya masaa 24 kanisa la hewani, ambayo masaa 24 linachapa kazi.
Kanisa la hewani ni 0765 37 54 32. Maombi na maombezi kanisa la hewani, muda wowote unapiga hapo unaombewa. 0765 37 54 32. Hiyo ni namba ya maombezi.
Umesikiliza kijana Morning Glory alikuwa anatoa ushuhuda, yule aliyekuwa bubu ndugu zake wamempigia, akaanza kuomba naye pale pale, mapepo bubu likaanza kulipuka.
Yule kijana alikuwa anaongea ni Frank?
Ehe, Frank mdogo.
Ndio.
Sasa yule wanapokezanaga masaa 24, huyu akilala anaikamata mwingine.
Wewe. Frank mkubwa na Frank mdogo.
Yani team ya control room wanapokezana hiyo simu, kwamba kila saa mtu umenyongwa na pepo lako, umefanya nini?
Aha. Wanapokezana hiyo simu. Safi sana. Aha, kwa Frank ile ule ushuhuda alikuwa anatoa asubuhi kwenye Morning Glory ni mtu alipiga simu kwenye simu ya maombezi hii.
Alipiga simu. Ehe, hiyo simu ya maombezi,
Huyu Frank ndo akamwombea.
akamwombea.
Ehe.
Alipomwombea vikatokea vilivyotokea.
Bubu akaanza kuongea.
Ehe.
Nilisikia ule ushuhuda.
Ya. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinaendelea kutokea. Nikikwambia na masaa 24 tunafanya huduma. Yuko pia nimempigia mtumishi apokei, nimefanya na kama ehe.
Chukua hii
Na kama unaona ya kwamba hueleweki, una message za muhimu, piga utawala. Kuna kasehemu namba ya simu ya administrator.
ya utawala. Yaani una shida ya kuombewa, unataka kuombewa kwenye eneo la maombezi, piga hii 0765 37 37 54 32. Nitairudia 0765 37 54 32. Hiyo ni maombi na maombezi muda wote. Alafu utawala sasa, hapo unakutana na administrator, una lolote kuhusiana na uongozi, kuhusiana na kanisa,
Akupe maelekezo, maswali, huduma,
unataka waje kwako huko uliko,
au unanitafuta hunipati,
mcheki administrator ni 0683 44 44 58.
administrator.
Namba ya utawala kanisa la hewani. Umemkosa mishonari, basi ukipiga hii unampata on behalf.
Unapewa maelekezo yote.
Yes, unaambiwa wafanyaje, labda unahitaji kuombewa na kuconnect kwenye kuombewa.
Au na kitu cha dharura.
Anajua cha kufanya, anaweza kumpata mishonari haraka kuliko wewe.
Au akupe mtu mwingine, hata kama hiyo namba ya maombezi labda iko engaged, ana uwezo wa kumtumia mwingine kwamba hey, shughulikia hii case chap.
Au iko busy. Shughulika na huyu. Hii mimi nafikiri wengi wawe na hii ya utawala hii. Kwa sababu huyu anakulinki.
Yeah,
Mishonari saizi hayuko busy, hebu mcheki huyu.
yeah.
Cheki na huyu. Kwa hiyo nafikiri wale ambao huwa tunamtafuta sana mishonari, tunaweza tukampata huyu administrator na akarahisisha kazi.
Yeah.
Namba ya administrator ni 0683 44 44 58. Chukua hiyo, lakini pia una sadaka yako 0748 000 171. Namba ya sadaka kanisa la hewani ni 0748 000 03 000 171. Lakini pia kama umeishika hiyo ya administrator, unaweza ukamcheki ukamwambia hebu nitumie ile ya kutuma sadaka.
Namba.
Muulize maswali yote, hana tatizo, yupo kwa ajili yako.
Yeah.
Yes, lakini nikukumbushe pia missionary, just in case, ila missionary naweza nikakwambia uwe rohoni ili umpate. Akishika tu simu na wewe ndo unapiga 0743 60 58 79. Hiyo ni ya missionary.
Amen. Basi nafikiri kwa hapo, unajua yani kiu yangu nimfikie kila mtu.
Tuongee kama alivyo person.
Amen.
Ndio maana tumeweka timu kubwa namna hiyo, kila mtu ahudumiwe. Unajua Mungu akikupa kitu uwe available. Kadiri unapopatikana ndivyo Mungu anakitumia kile ulicho nacho.
Amen.
Unaona? Na mimi nikikuhudumia wewe ninaingiza siku mbele za Mungu.
Amen.
Mimi cheki yangu inatokaga mbinguni. Mshahara wangu unatoka kwa Mungu. Kwa nikifanya uzembe katika kukuhudumia wewe, tayari kwenye ulimwengu wa roho ni cheki yangu inapunguzwa kule.
Ina delay.
Ina delay. Kwa ndio maana nataka nichape kazi usiku na mchana ili niuone utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu.
Amen. Amen.
Yeah.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Leo
Hebu tuanzie 1, 2 zile, alafu nirudie summary kidogo zile falme.
turudi. Okay. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Mstari wa pili, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Hiyo ni 1 na 2.
Basi kwa hiyo pale tuliona kwamba kuna mamlaka 7, yani lile joka kuna utawala wa mataifa. Utawala wa mataifa ambao ulitawala vichwa 7 tumeviona pale. Sasa ukiangalia nilivyovielezea zaidi, nilieleza utawala Babylon, Uajemi, Medi na Umedi na Uajemi, Ugiriki na Rumi. Lakini kuna kama mbili hivi sijazielezea, sikuzitaja, niliona nizipitie kwa haraka kidogo.
Ukuzitaja.
Utawala wa kwanza ambao unajulikana kibiblia ulitawala dunia nzima ni Misri,
Ndio. Okay.
ambapo hata taifa la Israeli lilikuwa bado.
Okay.
Ibrahim alimzaa nani? Isaka. Yaani Mungu alianza mkataba na nani? Ibrahim. Ibrahim akamzaa Isaka. Isaka akazaa watoto wawili. Nani? Esau na Yakobo.
Na Yakobo
Yakobo akamzidi maspidi mwenzake, akachukua baraka.
mbaraka wake.
Ingawa kwa Mungu haikuwa bahati nasibu, ilikuwa imepangwa.
Ilikuwa ni official.
Wakati mama ni mjamzito tumboni kule, walishangaa watoto wana zilianza tumboni.
Kurupushani zilitokea tumboni.
Walipokuwa wakitoka nani Esau, si unajua kanapotoka wale mapacha, kanapotoka ka kwanza ndio
Anakuwa kuru, anakuwa mkubwa.
wa kwanza katoka Esau, hajakaa sawa kuta Yakobo kakamata kisigino cha mwenza. Ni vidogo
Kwamba huyu kanitangulia, mimi ndo nitakuwa nitoke. Kafanya figisu figisu.
tule tu action twa utotoni tule, vile vituko wa mama mwe mna vinoti sana, vina maana kubwa.
Amen.
Basi nani ni mamake aliitwa nani? Ni Rebeka? No, mama wa Isaka alikuwa anaitwa nani?
Debora au
Jamani, du, leo tumekamatwa.
mama wa Isaka? Subiri kwanza, twende taratibu.
Mama wa Isaka ni Rebeka. Mama wa Isaka si ni Sara jamani?
Mama yake Isaka ni Sara, mke wa Ibrahim.
Ndio sawa na tunaanza. Ibrahim alimuoa Sara.
Alimuoa Sara
Sara alikaa muda mrefu bila mtoto, akapata Isaka.
mtoto, akapata Isaka.
Isaka akawa anataka kuoa.
Akaoa Rebeka.
Alipokuwa anataka kuoa akatuma
Mjakazi akatumwa arudi kule kwa mjomba wake
akampata nani? Alimpata sehemu gani?
Rebeka kisimani.
Kisimani. Kisimani.
Alikuja kunywesha maji.
Akasema Mungu niongoze. Hiyo mbinu tulikuwa tunaitumia sana wakati wa kutafuta mchumba.
Mpaka leo ina apply mtumishi.
Ina apply, lakini sasa wengine ndio anasema yule atakayeingia wa kwanza kwenye siku yetu ya vijana, ni Jumatano siku ya vijana, binti atakayeingia wa kwanza ndio ghafla akikuta ameingia yule ambaye ana mind anajifanya hajamuona.
Sawa. Ndio atakuwa kwangu. Mimi nafikiri tukae rohoni mtumishi.
Okay. Sasa ikawa hivyo.
Baada ya sasa Rebeka sasa ambaye ameolewa na nani?
Na Isaka.
Isaka. Wakawa wanaishi. Kipindi hicho Isaka alizeeka sana mpaka macho yakawa hayaoni, na vitoto vyake mapacha vinaitwa nani?
Hayaoni. Esau na Yakobo.
Yakobo na Esau. Unajua ni vizuri kufahamu mtiririko huu, hata watoto wafundishe, itakusaidia.
Yeah.
Unaona? Sasa baada hapo Yakobo akamdanganya mwenzake kwamba nipe chakula sijui nini urisi, vikawa kama utani utani, kweli ikachukuliwa uzaliwa wa kwanza.
Nipe uzali wako wa kwanza. Lakini ile ilikuwa ni mtu anarudisha haki yake. Na ndio maana kulipatikana huo upenyo.
Yani basi vilipoendelea, Yakobo akawa anamkimbia Esau. Esau baada ya kuona huyu mtu kanifanyia hila, vikaanza vita. Maana baba alipozimwaga baraka zikaenda kwa Yakobo. Tunajua pale jinsi walivyocheza mchezo, mara mbuzi nini.
Mama akatengeneza nyama, mtoto katumwa porini, chakula kikawa tayari, baba akaachilia baraka na mavazi akavalishwa Esau.
Yeah. Huyo akawa yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo hii nakwambia tu, kuna wakati baraka zako unatafuta mpaka uende Nduruti.
Kumbe mwenzako hapo hapo nyumbani.
Hapa hapa ndani ya Shalom wenzako tunazipata.
Chapu.
Unajua kuna wengine wananiambia, mtumishi, nimeenda mpaka Nigeria nikizunguka nipate uponyaji, nimeenda hela nauli zote zinapotea, anarudi anakuja hapa Shalom chap, anapokea uponyaji wake. Unaona? Kwa hiyo siku zote sikiliza ndani sauti ya Mungu ikupe maelekezo. Usisikie tu kwa sababu una hela zako, una uwezo wa kuruka na ndege, una uwezo wa kununua katoni ya mafuta. Wewe pakie tangazo hela unasema hai hiyo chap. Mungu uponyaji wako sio kwa hela zako nyingi, kwa imani yako thabiti juu ya kile ambacho Mungu amekwambia.
Amen.
Hicho ndicho kinakupa kufunguliwa zaidi na zaidi. Kumbuke tulipokuwa tunasoma kitabu cha Danieli, wakati anaitafsiri ile ndoto, aliambiwa Danieli, takupa sijui hiki na hiki na hiki na hiki. Akasema hizo ahadi zake zote tupia mbali, lakini nitakupa na tafsiri ya hii ndoto. Unaona? Hizo ahadi zote ulizonipa weka kando, lakini nakupa tafsiri ya ndoto. Leo siku nakufa, na maahadi yote umeyatoa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho una siri kubwa sana. Mungu hakupi kitu kwa sababu ya uzuri wako, pesa yako au cheo chako. Anakupa kwa sababu ya imani yako.
Amen.
Unaona? Yesu aliwahudumia watu maskini sana, aliwahudumia watu matajiri sana. Wote kilichosababisha awape ni imani.
Amen.
Yule kipofu ombaomba, hata alipokatazwa, wewe unatupigia kelele, toa na kunuka kwako hapa, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu alisimamisha msafara kwa ajili ya kumsaidia kipofu ombaomba barabarani.
Ambayo wengine walimtrash.
Lakini kilichofanya asimamishe sio kwa kumwonea huruma haoni.
Imani.
Imani. Na ndio maana alipomwendea alisema unataka nikufanyie nini? Hakusema oh, pole macho. Alichotaka yule ana nini moyoni mwake anachokitaka. No.
Ambacho anaamini kitatokea.
Kitatokea. Alikutana na komando, mkuu wa majeshi, anamwambia oh, nyumbani kwangu kuna mfanyakazi wangu mmoja yuko hoi. Akamwambia twende basi. Akamwambia mimi bwana ninaelewa makamanda tunavyopeana mambo. Nikisema we kuja, anakuja. Nikisema ondoka, anaondoka. Tamka neno, mtumishi wangu atapona. Haya hayakuwa madharau, ilikuwa ni unyenyekevu.
Amen.
Kuona kwamba mamlaka unayo ni kubwa.
Alionayo ni kubwa sana.
Yani alimuinua Yesu. Akasema sijaona imani kubwa namna hii, nenda mtoto amepona.
Hallelujah.
Unaona? Kwa hiyo kadri unavyomuinua Mungu wako, unajua wakati wengine wanaeleza matatizo na waangalia mpaka nasinzia. Unashindwa tu kumkatisha kwamba kwa sababu tu unamheshimu sasa ufanyeje? Ajieleze mpaka machozi yanamtoka. Eleze unataka Yesu afanye nini? Full stop.
Haya mwingine weka pembeni.
Weka kando.
Nataka Yesu, sio jamani, shetani ananitesa, amepiga watoto, amefanya hivi, ameeleza hivi na hivi. Ane unaeleza matatizo, hiyo inaonekana moyoni mwako umejaza kitu gani kikubwa zaidi.
Na ndio maana umuoni Yesu.
Eleza jinsi ambavyo Yesu anaweza kukutoa kwenye shida ulionayo. Eleza jinsi ambavyo Mungu unamwamini kwamba hata katika hali hiyo unatoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hayo. Huyo nimeanza makusudi historia ya taifa la Israeli lilipoanza ili nikuonyeshe mpaka Israeli kuwa taifa sasa. Mungu alipokuwa anamuona Ibrahim hana hata mtoto, alikuwa anamuita baba wa mataifa. Haijalishi upo katika hali ngumu kiasi gani, Mungu jinsi anavyokuona anaona mwisho wako.
Haiwezi kubadilika.
Unaona, anaona mwisho wako.
Amen.
Ndio maana vita vingine unavyo kwa sababu ya kile kilichoko ndani yako. Ibrahim akasema wewe ni baba wa mataifa mengi. Na jaribu la kwanza tumbo lilifungwa ili hata ako katoto.
Hamna mtoto. Ili uanze kusema vita kuwaje.
Unaona? Na ilibidi majina yabadilishwe pale. Abraham, Ibrahim, Sara, Sarai. Kuna vitu vilijichanganya changanya pale. Kumbuka naye Ibrahim alitokea kwenye miungu. Wazazi wake walikuwa watu wa miungu, wanaabudu miungu kule Uru ya Kaldayo ambayo leo ndio Iraki. Unaona? Kuna miungu ilikuwa inaabudiwa kule. Kwa hiyo akafunguliwa kwa kubadilishwa jina, process nyingi. Sasa tunamwona Yakobo akakimbia, akawa na Raheli na Lea. Ndio wakazaa, huyu Raheli akazaa watoto 10, Raheli akazaa watoto 2, Lea akazaa watoto 10. Unaona?
Ndio.
Ndio hapo wakina Rubeni, wakina nani, wakina Gideoni, wakina Gideoni hakuwepo hapo, Simeoni. Kuna Rubeni, Simeoni, kuna nani tena, Yuda, mwingine nani? Taja basi nisaidie mengine.
Kuna Yusufu, kuna Benjamini
Hao ni wa nani?
wa Raheli.
Wa Raheli. Unaona?
Raheli alizaa wawili ambao ni Yusufu na Benjamini.
Na Benjamini. Alafu kulikuwa na kamchezo pale mpaka wasichana wa kazi walikuwa wanasaidia kuzaa.
Mpaka wadada wa kazi na wenyewe wakaleta watoto.
Lakini matokeo yake tuna kikosi cha watu 12.
Yes.
Unaona? Sasa wale 12 walipopatikana, namna walipopatikana usitusumbue kutuuliza, lakini 12 watoto wa nani? Wa Yakobo. Walipopatikana sasa ndio wakamtenga Yusufu. Kaenda ukamuuza wapi? Misri. Taifa lililokuwa linatawala kipindi hicho dunia nzima, Misri.
Ilikuwa ni Misri.
Unaona? Kwa hiyo kumbe Afrika ndio ilianza kutawala dunia.
Misri.
Misri. Rais wao akiitwa Farao. Katika utawala wa mataifa, Misri ndio ilianza kuonekana kwamba iliitawala dunia. Unaona? Kwa hiyo Afrika tuna historia kubwa sana.
Ya kimbingu kabisa.
Unaona? Ya kimbingu kabisa. Na baadaye wakapata njaa. Hiyo ilikuwa familia ya nani? Ya Yakobo.
Yes.
Kama sikosei walitoka kama watu 70. Familia, kikosi cha watu 70. Wakaenda wapi?
Misri.
Misri. Baada ya njaa kuingia, wakaenda na baba yao.
Kwa hiyo Yusufu walishamtanguliza kama mtumwa
Kumbe alitangulia makusudi.
kutengeneza njia.
Kuna mapito unayapita ndugu yangu ni kwa makusudi. Niliona Gaspar amevaa t-shirt moja imeandikwa makusudi. Nikamwambia maana gani? Makusudi. Kwa hiyo kuna mambo yanakuja tu kwa makusudi. Alienda Misri huko, baadaye mlikusudia mabaya, kumbe Mungu alikusudia mema.
Mema.
Kwa hiyo kuna wakati tunajichanganywa, wengine wamezaliwa nje ya ndoa, wengine sijui walikataliwa, wengine nini. Nasema yote hayo ni makusudi ya Mungu.
Amen.
Basi baada ya kufika pale ndio wakaishi kwa starehe kwenye mji wao unaitwa Goshen. Baada ya muda mrefu ndipo vitu vikabadilika. Baada ya miaka 430. Hebu fikiria miaka 400 ni kama vizazi vinne.
Yaani mmechanganyikana mpaka mmechanganyikiwa.
Sasa subiri mtumishi, hii miaka 430 hapa Yusufu alikuwepo na akaondoka.
Akafa na tena akawaambia, jamani, siku moja mtarudi.
Mifupa yangu irudi Israeli.
Ukisoma kwenye Mashujaa ya Imani yupo Yusufu. Sasa kwa imani Yusufu alitoa kwamba mifupa yake irudishwe. Ina maana waliona wamestarehe, lakini ndani walikumbuka kile Mungu alichoahidi.
Amen.
Sawa, yeye hajaweza kurudi kwao, lakini akasema mifupa yangu mrudi naye.
Mrudi nayo. Yaani Yusufu alijua kabisa kwamba hapa watakaa mpaka mimi nitakuwa mifupa
Kwa hiyo ile safari ya wana wa Israeli kuna mifupa waliibeba.
ya Yusufu.
Unaona? Kwa hiyo baada ya purukushani zote hizi ndio tunakuta akina Musa wanatokea hapo. Lakini wenyewe uzuri walilinda ile breed yao ya Wayahudi, walikuwa hawajajichanganya na Wamisri.
Walikuwa wanaoana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio maana unaona walikuwa wanajulikana tu. Hata kama Musa karibu aelewa akasema hizi
Akani katoto ka Kiebrania.
Kakiebrania, akacheki hata nguo zake zilivyo. Najua ninaielezea vizuri, tulikuwa admin ndio alikuwa anaelezea hiyo story ya sinema kule Namanga. Yeah, kwa hiyo ilikuwa movie nzuri sana. Basi baada ya kufika pale ndio sasa taifa walitoka pale watu kama milioni 2 wanatoka kwenye utumwa wa nani? Wa Misri. Hiyo nitaka
Walienda 70 wamerudi milioni 2.
yeah.
Ndio maana kuna kipindi walisema tunaona wanazaliana sana, wanaongezeka, tuwaongezee kazi ndo wakazidi.
Sana, alafu yana nguvu, akili za hatari. Yeah. Basi baada ya hivyo hilo taifa la Israeli limetoka wapi? Kwenye taifa la Misri
La Misri. Wanarudi sasa Israeli.
kama taifa. Akafika pale wakavikuta vitaifa taifa, sijui Wakanani, Wayebusi, sijui wa nini wa nini, wakawapiga piga pale, wakatawala wenyewe. Sasa ndio taifa la Israeli likaanza kushine, likaanza kushine. Taifa la Misri likaanza kudhoofika, kufifia.
Kufifia.
Sasa ndio Israeli ikawa imeng'aa. Baadaye ilipogawanyika kama nilivyoeleza wakati wa Mfalme Suleiman, likaja taifa lingine linaitwa Ashuru. Leo tuningeliita Syria. Huko unasikiaga tu vita tu Syria, bomu limelipuka sijui wapi na wapi. Hayo mataifa ni ya zamani sana. Baada ya Misri kutawala, akakamata linaitwa Ashuru au Syria, ndio lilitawala dunia. Ukisikia mikwala wanaowaambia wewe mfalme wa Israeli sijui utafanya nini na nini, mara barua Ezekiel pale analia na ile barua mbele ya madhabahu. Hapo alikuwa ni mfalme mwingine anaitwa ni ufalme wa Ashuru. Sasa wa Ashuru nao haukukaa muda mrefu. Huu ufalme wa Ashuru uliwachukua Waisraeli upande wa pili, maana waligawanyika mara mbili, Yuda na Israeli.
Israeli.
Wakachukua hii makabila 10 wa Ashuru.
Yuda akabaki.
Yuda akawa mbakia na ufalme kidogo huko. Sasa baadaye Ashuru na Ashuru anakuwa mkorofi sana. Nasikia alikuwa anapasua mpaka matumbo ya wanawake, anachoma watoto kule. Yaani waliteswa sana Waisraeli. Unaona? Na vyote hivyo vilikuwa ni vipigo kwa sababu kuna mambo ambayo waliyakataa kutoka kwa Mungu. Sasa ndio tukisikia manabii wadogo. Wote hao manabii ndio walikuwa wanaibuka vipindi hivyo. Israeli wako tumwani. Utamsikia Hagai, utamsikia wakina Nehemia, utawasikia wakina, yani manabii wengi wengi hapo, wakina Obadia wanatamka kutokana na vituko vilivyokuwa vinaendelea hapa. Ukimsikia Habakuki analaumu, mbona yani wanatunyanyasa hivi, mbona wanatuonea, mbona ndio wanaotutawala eh? Ndio maana Mungu anamwambia andika hiyo njozi, ijapo kawia itatimia. Mungu anamwambia nina mpango, pamoja na kwamba wanapita kwenye manyanyaso yote, nina plani.
Huko mbele mtatoka.
Huko mbele kuna saa mtatoka. Kwa hiyo wakati huo wa Ashuru, alafu ndio ikaja baada ya Ashuru ndio Babylon ambayo tunaliona li Nebukadnezar linatokea hapa.
Amen.
Unaona?
Sasa Babylon ndio utawala uliokuwa mkubwa sana wenye nguvu kuliko tawala zilizowahi tokea zingine, kuliko Misri, kuliko Ashuru, kuliko hizi zingine za chini huko.
Ashuru,
Ndio maana alikuwa anaonekana kama kichwa cha dhahabu.
kichwa cha dhahabu.
Unaona? Sasa Babylon, Babeli, ule utawala wa Babeli ndio tuna Babeli sasa imekuwa ngapi? Ya tatu.
Ya tatu,
Alafu ndio ikaja
Wamedi na Uajemi.
Wajemi. Wajemi walikuwa wanaita Persia. Persia. Ndio kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na mkuu wa Uajemi. Hapa tunaona kwenye, pamoja na kwamba huku chini kuna mamlaka za kibinadamu, lakini ulimwengu wa roho yuko mkuu wa anga. Sasa huyu mkuu wa Uajemi alikuwa ndio anazuia hata Waisraeli mambo fulani ya kimungu yasitimie kwao.
Kwao
Ndio pale Daniel unakuta anaomba siku 21, kwa sababu maombi sasa kimwili wako iliahidiwa kwamba miaka 70 wanatakiwa watoke kwenye utumwa.
watoke kwenye utumwa.
Kwa hiyo kumbe kila kitu Mungu ameshakipanga.
Daniel anasoma anaona mbona kama miaka 70 imeshapita, mbona bado tuko utumwani?
Mbona kama imepita? Ndio uzuri wa kusoma soma Biblia. Kama hivi mbona imeandikwa kwa kupigwa kwake
Tumepona.
Unajua nilikuwa nafuatilia. Petro anasema tuliponywa. Isaya anasema tumeponywa. Unaona? Sasa hii tayari kumbe uponyaji, baraka zetu ni tayari ni jambo lilishapita. Kwa nini niendelee kuishi kwenye haya maisha? Laana ilishachukuliwa. Wale wa zamani walikuwa wanajua siku moja Masia atakuja, atachukua laana zote, ataondoa mateso yetu yote. Unaona? Lakini sasa unakuta Masia tayari ameshakuja.
Alishakuja.
Tuko sisi ndani ya neema.
Amen.
Kipindi hiki cha damu ya Yesu, jina la Yesu. Hawakuwa navyo kipindi kile.
Amen.
Kwa hiyo tunakutana na Danieli akiomba. Ni katika huo utawala. Uzuri wa Danieli alikaa kwenye wafalme kama watatu. Huyu Nebukadneza alikuwepo. Mtoto wa Nebukadneza anakuja, yupo.
Yupo.
Wanakuja sijui nani wanakuja. Kuna wengine walimdharau wakampuuza, ndio maana utakuta kuna wengine waliheshimika sana wakati wa utawala labda wa Nyerere. Lakini ulipokuja utawala wa Mwinyi hasikiki tena. Anakuja utawala labda wa Mkapa wakaibuka tena. Kwa hiyo kila utawala unakuwa una watu wake.
Una namna yake
Lakini Daniel alisurvive vipindi hivyo vyote.
vitatu.
Kuna kipindi aliwekwa kando, kilipowachanganyia, unakumbuka ile mene mene tekeli na perezi. Hii ilitokea kwa hawa Uajemi kwanza, alafu kikatokea kingine kinaitwa Medi. Sasa ndio zikatokea hivyo viganja tayari wakamkumbuka Danieli kwamba baba yako asi kuna mtu alikuwa anamtegemea sana.
Vinaandika ukutani.
Po Danieli anaibuka ni mzee. Ambia aha. Oh, tutakupa sijui hiki na hiki hiki na hiki hiki na hiki. Ambia a, hizo zawadi zenu kaeni nazo, mmenitupa muda mrefu.
Bado hujanijua.
Kwanza leo usiku na danja. Nasema utaonekana na ufalme wako sambaratika. Ndio unaona hapa kuna Wamedi, Wajemi ndio mene mene tekeli na peresi, baada ya kuvitumia vyombo vya madhabahu ya Mungu, maana waliviteka wakawa wanakaa navyo vibaya, wakavitumia vibaya.
Vya
Baadaye Mungu akasema hata kama wako tumwani, lakini nipo mimi ndio na control. Unaona? Basi ndio katokea Umedi kutawala fulani mdogo kidogo. Baadaye ndio inakuja Ugiriki. Ugiriki ndio wanakuja unakutana na hapa. Siku ile nilisema nilimsahau mfalme mmoja anaitwa Koreshi. Unaona? Koreshi alitabiriwa na Isaya kwamba Mungu atamuinua mfalme anaitwa Koreshi, atakuwa ni mfalme mzuri kwa ajili ya Waisraeli.
Ndio.
Ndio unakuta wakina Nehemia wanataka kwenda kujenga Jerusalem, kumebomolewa. Koreshi anasema Na kuona una huzuni, una shida gani nikusaidie? Tayari Mungu alikuwa amemwandaa
Kwamba huyu atawezesha ule ukuta ukasimame tena.
Ukasimame tena. Ndio sasa unakuta wakina Hagai wanahamasisha, jamani, mbona nyumba yake imebomoka, jengeni. Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Kipindi hicho walikuwa wanayafanya kama ya kwao, lakini leo yanatuhusu sisi.
Amen.
Yeah. Ni historia ambayo ilikuwa, ndio maana tunaambiwa Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya.
Amen.
Sisi tunaweza tukayatumia kiuhalisia kama vitu vyetu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo pale Ugiriki ikaingia. Ugiriki ndio akaitawala dunia. Yesu na kila mamlaka iliyokuwa inatawala ilikuwa ina makusudi kumwandalia njia nani? Yesu. Wakati huo ni Yesu anaandaliwa. Mfano Ugiriki, hii Uajemi iliwasaidia kwenda kujenga jenga ukuta uliobomoka, lakini Ugiriki ndio alisaidia kuitawanya kwamba dunia ifikike. Ugiriki, huyu Alexander the Great, kipindi hicho ilikuwa kama watu wako eneo moja fulani, wako huko huko, hawajui wengine wanaishije huko. Sasa yule Alexander wakati anatafuta makoloni, yaani anatafuta maeneo ya kutawala, anapita hapa anapiga, anapita hapa anapiga, akaenda mpaka India, akashuka mpaka huko, yani anateka kila eneo. Mwishoni akawa ameteka eneo kubwa sana. Ndio baada ya Ugiriki kutoka katokea utawala wa Warumi. Sasa huu utawala wa Warumi ndio Yesu alipozaliwa. Sasa ukisoma habari za ile sanamu ya Daniel utasikia likatokea jiwe likaipiga hiyo sanamu. Yaani falme hizi zote za mataifa mpaka huyu Rumi ambaye alikuja kugawanyika miguu miwili na vidole 10, ndio umoja wa mataifa ya nchi za Ulaya.
Umoja wa Mataifa.
Unaona, ndio vidole vidole. Yaani hakuna tena taifa ambalo linaweza likamiliki kama Rumi alivyomiliki au kama Ugiriki, kama Wajemi. Sasa lilipofika utawala wa Rumi ndio sasa likaja lile jiwe likaipiga hiyo sanamu.
Ikaanguka.
Ina maana sasa hivi hakuna mamlaka nyingine inaweza ikatawala dunia, ni Yesu peke yake.
Amen.
Sasa Yesu, kuja kwa Yesu ndio jiwe, ndio ujio wa Yesu wa mara ya kwanza, kama mtoto amezaliwa, amekuwa. Lile jiwe likaipiga hiyo sanamu. Ndio maana kilimpanikisha nani? Herode. Amekuja mfalme. Huku kote walikuwa wafalme wafalme, sasa amekuja mfalme ambaye ni Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho anatawala yeye.
Amen.
Ndio kanisa tumepewa hayo mamlaka ya kutawala hapa duniani.
Amen.
Unaona? Na nimeelezea vizuri hilo ili ulielewe vizuri huko tunakokwenda, ndio utaona sasa
Tutakuwa tunarudi rudi huko.
Kwa nini mpinga Kristo atokee? Utawala wa mataifa umepigwa. Unaona? Kumbuka kila taifa lengo lake lilikuwa kuiteketeza Israeli. Kilikuwa ni kichwa cha yule joka. Kichwa cha joka, kichwa cha joka. Hizi falme zote saba ambazo tumevitaja hapa ni vichwa saba vya joka ambavyo tumeviona kwenye kitabu cha Ufunuo. Twende sasa mstari wa 3.
Mstari wa 3. Anasema nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Ndio maana nilikuwa nakuelezea huko nyuma ili tukija hapa tusije tukachanganyikiwa.
Amen.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Ina maana kichwa sasa ni dola ya Rumi sasa, ambayo sasa tunaiona ndio ilikuwa ya mwisho. Na pigo lake la mauti likapona. Yaani dola ya Rumi ilikufa kabisa.
Haikuweza tena. Ndio maana ukisikia njia barabara zote zinaelekea wapi? Roma. Mrumi ndio alikuwa mwanzilishi wa kutengeneza barabara.
Okay.
Zamani zilikuwa ni chocho chocho tu. Lakini barabara za kuunganisha kwenda huku kwenda huku zilianzwa na Mrumi.
Okay.
Sasa huyo alikuwa ameandaa mazingira kwamba Yesu akianza kutokea habari zake zienee dunia nzima. Ndio maana unakuta Paulo mara aende wapi aende wapi, kutokana na tayari dunia ilikuwa inafikika.
Okay. Amen. Amen.
Mtandao ulikuwa umekaa vizuri. Sasa huyo kichwa kimoja kikapigwa, kikafa kabisa, lakini kikawa na jeraha. Lakini hilo jeraha ikawaje? Kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule.
Yule.
Unaona? Nilisema mnyama ni nani? Mnyama ni system, ni mfumo wa dunia hii. Mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kabisa na mfalme, lakini sasa hivi mnyama amefufuka kwa staili nyingine,
Analeta mifumo.
mifumo. Sasa mfano huu mfumo wa mtandao huu
WWW.
ni system nyingine ambayo imekuja kuikamata dunia kwa pamoja, dunia kama kijiji. Hebu fikiria huyu mtaalamu anayeshughulikia mambo ya mitandao, pamoja na Trump kuwa na ubabe mwingi wote, lakini walimchezea tu mpaka leo analalamika kwamba kura zangu zimeibiwa, nini kimeibiwa, lakini aliwachezea hao watu. Alikuwa anapambana na mtandao. Ile ni system ya utandawazi. Huyu ni mnyama mwingine ambao kadri tutavyoendelea tutamuona unyama wake jinsi ulivyo. Endelea. Dunia yote ikamstajabia mnyama huyo. Utandawazi sasa hivi unaonekana kwamba ndio kila kitu kwenye hii dunia, lakini ni mfumo ambao umeundwa kumrahisishia kazi mpinga Kristo. Ndio maana ukiangalia jinsi system zinavyokwenda sasa hivi, unajua tu namba 66 itakuwa easy sana, itakuwa easy sana. Ukiangalia tunapopanda kwenye ndege pale, ule jinsi wanavyo search na nini na nini, yaani watu watadakwa kama kuku. Hakuna, labda Afrika ndio watapona pona sana, maana system zetu
Bado
bado. Nilikuwa nimesafiri toka North Carolina kwenda California, narudi, yani niliona truck ramani mpaka nilipofikia kwa yule ndugu, nilipokaa, niliporudi, kona zote nilizopitia simu inanionyesha.
kwenye simu yako. Simu inakuonyesha.
Kwa hiyo unakuta ni namna ambavyo itarahisisha. Na wakati huu sisi kama watawala, kama kanisa tunaotawala kipindi hiki, tuna uwezo wa kutumia huu mtandao, haya maarifa kuwafikia watu wengi kwa Injili.
Amen.
Yeah.
Mstari wa 4, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Okay. Sasa hapo ndio kanisa limenyakuliwa. Mpinga Kristo amechukua
Mamlaka.
mamlaka, kwamba ndio unakuta mambo haya ya one world, yani dunia iwe moja, tusiwe tena na yani kila kitu. Kuna watu wanataka kucontrol wewe kila unachokifanya, kila unachokiwaza. Kiminya tu batani, wanajua unawaza nini, uko wapi, unafikiri nini. Ndicho kitu kinachotengenezwa saa hii.
Wanataka wachukue control yako.
Yani wa kucontrol. Unajua Mungu alipoweka nafsi ndani ya mwanadamu alikuwa na maana uwe na free will, uwe na maamuzi unayotakia. Lakini sasa hivi dunia inang'ang'ana usiwe na maamuzi, wa kukamata akili yako, wa kuwazisha unavyotaka, wa kuamulie wewe.
Wakuamulie wenyewe.
Ndio maana unakuta TV, mitandao, yani unakuta mtu anakosa maamuzi yake.
Anang'ang'anizwa awe hivi. Wanamng'ang'aniza kwamba ili uonekane mzuri lazima uvae namna hii, ili uonekane hivi lazima fanya hivi.
Fanya hivi.
Unaona, ambacho si alikuwa kusudi hilo la Mungu.
Amen.
Mungu alitaka kila mtu aonyeshe uwezo wake, namna yake, nguvu zake. Kwa hiyo huyu mnyama sasa ndipo atakaposhangaza dunia. Yaani ataonekana ameleta amani baada ya kanisa kunyakuliwa sasa ndipo atakuwa wazi wazi.
Mstari wa 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Miezi 42 ni miaka 3 na nusu. Ya kwanza itaonekana ni ya amani na kwamba huyu mtu anawapeleka mahali fulani, kwamba huyu ndio mwenyewe, huyu ndio angalau wameituliza dunia.
Mwenyewe
Unaona? Lakini nguvu zake amepewa na nani?
na joka.
Na joka. Kipindi hiki mambo ya uchawi, kumwabudu shetani ndio yatatukuka sana katika nyakati hizo. Yaani lengo lake ni kukamata ufahamu wa mwanadamu, kukamata ufahamu wa mwanadamu, akili. Ndio maana katika Warumi utasikia kwa kuwa umeikataa kweli, basi Mungu anawaachilia ubaya ili wauamini. Endelea.
Mstari wa 6.
Watano tayari? Sawa sawa.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Niendelee.
Sawa sawa, endelea.
Nao tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie.
Sawa sawa. Mwenye masikio.
Na asikie.
Hii ndio lugha inayotumika kwamba kuna masikio ya rohoni na masikio ya kimwili. Kuna vitu ambavyo vinakuja mbele yetu ambavyo roho ya mpinga Kristo ndio itaanza kutenda kazi kwa wakati kama huu, kwamba anasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kilitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu. Hata kipindi hicho kutakuwa na watakatifu. Hao tunaowasema watakatifu, watakatifu wa sasa hivi hawashindwi. Kwa sababu nini? Yesu alishasema nitalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu hayatafanya nini?
Hayataliweza.
Hayataliweza. Kwa hiyo haiwezekani tena akafanya vita akawashinda watakatifu.
Amen.
Haiwezekani. Ila sasa baada ya kanisa kunyakuliwa, wale ambao tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Huyu ni mpinga Kristo. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwa hiyo vita kali itaendelea katika kipindi hicho, na watakuwepo watu ambao watatetea imani yao kwa mapanga, kwa kufyekwa na kadhalika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka.
Hiyo kitu nafikiri tutaendelea nayo kesho. Huyo mnyama mwingine ni awamu nyingine. Hapo tunakuja kwenye mnyama mwingine anaitwa nabii wa uongo. Haya, lakini kwa hii kitu ambayo imepita, kuna maandiko ambayo tumeona katika mstari wa 6, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani ya walio mbinguni. Ukiangalia katika Wathesalonike wa pili mlango wa 2 mstari wa 4. Wathesalonike wa pili mlango wa 2 mstari wa 4.
Wathesalonike wa pili mlango wa 2 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Anasemaje? Huyo ndio mpinga Kristo. Tunaona inaelezea hiyo Wathesalonike wa pili. Pia tuangalie Danieli 9 mstari wa 24 mpaka 27.
Danieli 9
Mstari wa 24 mpaka 27.
Danieli 9:24 mpaka 27, neno la Mungu linasema, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Mstari wa 25, mstari wa 25, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake za handaki, naam, katika nyakati za taabu. 26, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo akikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo wa ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu ya nchi kuharibiwa.
Iliyokusudiwa mwaga juu yake mwenye kuharibu. Kwa hayo yote yanaelezea hali itakavyokuwa wakati huo wa mpinga Kristo.
Amen.
Nakaribisha maswali kama kuna maswali yoyote ambayo yako hapa.
Ambayo yamefika. Huyo anasema Zaki, naomba urudie namba ya mtumishi. Namba ya mishonari ni 07, Joyce kutokea Kisongo, na mwingine yeyote ambaye hajaandika ni 0743 60 58 79. Namba ya mishonari ya Sajile Masika ni 0743 60 58 79.
Yeah.
Okay. Anasema amefurahia cheki ya mbinguni. Anasema shalom, natamani ndugu yangu aungane na nyie kwenye YouTube yenu, yuko Dar es Salaam, awatafute kwa jina gani? Shalom Fire Online TV. Shalom Fire Online TV, hapo anatupata ndani Jumatatu mpaka Ijumaa.
Yeah.
Anasema shalom hapo studio mtumishi. Huyu swali lake ni kwa habari ya ndoto.
Shalom, shalom. Hebu aulize tu.
Anasema mimi niliota kwamba mimi nimefungwa, ila nikaombewa nikapona ule ugonjwa, sijajua kuwa hiyo ndoto inamaanisha nini.
Yeah, aendelee kuomba.
Anasema mtumishi, huo mtiririko uje urudie kwa kina jamani.
Sawa sawa.
Sawa.
Tutaweka samara yake.
Huyu anasema shalom, kazi yenu ni njema sana, hongereni. Naomba kuuliza Marko 10:21, Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia Ameandika umegungikiwa.
Umepungukiwa.
Na ya nafikiri alikuwa anamaanisha umepungukiwa, ila ameandika umegungukiwa. Kwa hiyo ni umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyonavyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Sasa hapo kwenye vyote sijaelewa ni vyote kivipi? Anaitwa Liza.
Ya, kuna kipindi nilikuwa na fundisha nafikiri kwenye familia bora juu ya uchumi wa kimbinguni. Unatakiwa uuze vyote. Yaani umpe miliki Mungu, amiliki kila kitu ulicho nacho.
Amen.
Unaona? Na kitu kinachotesa wengi wasipokee uchumi wa kimbinguni ni kwamba bado kuna vitu ni vya kwao tu. Sawa.
Yaani sijaelewa vitu ni vya kwao kivipi?
Yaani wewe unaona ni mmiliki wako. Nakumbuka Ibrahim ili apate haki mbele za Mungu aliambiwa mtoe mtoto wako wa pekee, na akamtoa kwa Mungu. Mungu akasema hakika nitakubariki. Kuna vitu tunavyo, unaona bila hivyo hutaweza kuishi. Na ndivyo Mungu anapitishaga majaribu kwenye hivyo vitu.
Okay.
Hapa ni swala la kwenye eneo la kujitoa kwako kwa Mungu.
Amen.
Ukiona mtu anamtumikia Mungu, ili jaribu amelipitia. Unajua ukiwa kama binadamu kuna vimipango pango vyako vya ajenda unavyo.
Unavyo.
Sasa Mungu anavyo vya kwake. Sasa kutoka kwenye mipango yako kuingia kwenye mpango wa Mungu ni process.
Ni shughuli. Kuna process lazima ifanyike hapa.
Lazima ubamizwe, ubondwe, ugeuzwe mpaka ukubali kwamba yes sir. Na Mungu akuchagulie njia ya kupita.
Niko tayari.
Sasa huyu akasema ninatamani sana kupata ufalme wa Mungu. Sasa mbona hizi nimezishika amri hivi na hivi na hivi na hivi. Okay.
Umebakiza moja.
Moja tu. Uza vyote. Yaani surrender kwa Mungu.
Yeye ndo umtegemee kwa vyote. Sio kwa sababu una hivi basi unaamua tu.
Kumbe Mungu vyote ni vya kwako.
Tunatumiaje?
Tunatumiaje?
Okay.
Unaona? Ndio maana tukajaribu kadogo tu kwamba toa fungu la 10.
Yes.
Kana washinda watu sana. Fungu la 10. Je, akisema leta vyote. Ndio maana yule aliyesema usiku akasema kila kitu nafsi yangu starehe furaha, akasema mpumbavu wewe. Leo hii nachukua roho yako.
Nakuja kuchukua roho yako. Anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Hivi mtu akizaliwa ndio jina linaandikwa kwenye kitabu cha uzima?
Sawa, ni kweli akizaliwa, lakini mara ipi? Kuna zaliwa za aina mbili. Kuna mara ya kwanza na mara
Na kuna mara ya pili. Huyo anasema shalom. Je, korona na chanjo yake ina uhusiano wowote na mpinga Kristo?
ya corona na chanjo yake ina uhusiano mkubwa sana na mpinga Kristo. Ni kama ni maandalizi. Unajua hapa kuna kitu naita demo. Je, tukifanya namna hii itakaa sawa? Tukifanya hivi itakaa sawa? Kwa hiyo ni kama maandalizi. Wanaangalia jinsi gani tunaweza tukafanya kazi. Kama tumeweza kudhibiti makanisa yasiende hata kanisani. Kama tumeweza kudhibiti tunaingiza kitu tukawatrack watu mahali pote. Kwa hiyo sasa hivi vyote ni maandalizi tu. Yaani ni vitu vinaandaliwa kwa ajili ya kufika mahali. Na sasa sisi kama watu tuliookoka ni vizuri tuongeze imani yetu kwa Mungu kuliko kuamini teknolojia kwamba ndio itakayotutoa. Ndio maana Tanzania ilijitoa kwa kumtafuta Mungu, haijapata mateso makali kama wale ambao waliamini teknolojia wakaifuata.
Madhara ya korona.
Sisi nakwambia hata majirani zetu tuko karibu hapa tu, lakini kipigo walichokipata kwa corona kilikuwa, lakini corona haiwezi kasurvive wakati kanisa lipo.
Walipigizwa kweli kweli.
Unaona, sisi tulitanguliza maombi na kumtegemea Mungu. Wengine maombi hawakufanya, waliangalia sana kufuatilia afya ni vizuri, lakini Mungu simuondoe.
Amen.
Yeah.
Tumishi, time yetu imeisha. Karibu uweze kutufungia kipindi.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa upendo wako Bwana. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Umetenda mambo mengi kwenye maisha yetu, nasi tunakutegemea na kukutumaini. Katika jina lako Yesu, mbariki kila mmoja aliyekuwa anakifuatilia kipindi hiki. Fungua ufahamu wake, azidi kukujua sana na tena sana. Katika jina lako Yesu, na kwenda kinyume na kila roho ya adui inayopumbaza fahamu za mtu, inayoondoa akili yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye sikio na alisikie, nafungua masikio yao ya rohoni yapate kujua kinachoongelewa kwa utukufu wa Mungu.